Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, ni sehemu ambayo ni mtandao umesimamishwa na msanii kutoka Tanzania anaitwa Diamond Platnumz, kwa sababu sentensi zake ambazo ameziongea usiku wa kuamkia juzi ni sentensi ambazo zilikuwa ni tata kwa upande wa wengi ambao pia wameendelea kufuatilia taarifa hii, na alisema yeye ndoto yake kubwa ni kuwa kijana au kuwa moja kati ya Mtanzania atakayekuwa tajiri wa kwanza wa dunia. Umeona wengi sana wamedoubt, wengi wamezungumzia sentensi hizi akiwemo Mwijaku, kina Baba Levo hao na wasanii wengine pia watu maarufu. Wengine wamemuunga mkono na kuonesha namna gani vipi au kumuonesha njia the way ambavyo inatakiwa afanye ili mwisho wa siku aje kuwa tajiri wa kwanza wa dunia. Sasa mimi nikaona sio mbaya nikusogezee watu matajiri zaidi duniani ambao pia msanii Diamond Platnumz ana mpango wa kuwapita wote na kushika nafasi ya kwanza. Umeona? Yaani hawa wote inabidi awapiku na awe nafasi ya kwanza na utajiri wao kwa ujumla. Wa kwanza anaitwa Elon Musk na huyu ana zaidi ya utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 210. Na wa pili anaitwa Jeff Bezos na huyu jamaa ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 209. Na mwingine wa tatu anaitwa Bernard na akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani 205 bilioni. Na wa nne huyu anaofuata anaitwa Mark Zuckerberg na huyu ni mmiliki wa kampuni la Meta ambayo inajumlisha Facebook, WhatsApp, umeona, pamoja na Instagram na zaidi ya utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 181. Na tajiri mwingine huyu anaitwa Larry Ellison na huyu jamaa ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 152. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz tukimalizia, yeye mpaka sasa hivi ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 10. Unaona hawa wote ukiangalia wote ni bilioni bilioni bilioni. Kwa hiyo bado ana safari ndefu sana ya kuweza kuwafikia hao na kuwapita mpaka awe nafasi ya kwanza. Yaani tukizungumzia kwa haraka haraka, labda afikishe dola za Kimarekani bilioni 211 ili aweze kumzidi Elon Musk ambaye mpaka sasa hivi utajiri wake unakadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani bilioni 210. Unadhani kwa upande wako wewe Diamond ana hatua ngapi kuzipiga ili aweze kuwashinda hao wote kwa pamoja ili awe tajiri wa kwanza wa dunia? Komenti yako chini hapo inahusika. And this is Kiswahili TV. Na mimi siku zote naitwa Moni himself Mr. Code 133. Get busy kunifollow kwenye mitandao yetu ya kijamii au mitandao yangu pia ya kijamii as Moni himself underscore TZ, lakini pia the same as Kiswahili tunapatikana kama Kiswahili TV hapa YouTube, lakini pia Kiswahili TV online Facebook, Kiswahili TV online TikTok and Kiswahili TV online kwenye mtandao wa Instagram. Ukidondoka kule usiache kutufollow, endelea kujoin na sisi siku zote.